Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi, sura ya 5, kurasa 139. Utanielewa vipi nawe baada ya kazi unaenda kufanya kampeni za siasa? Nyie wafuasi wa Lonare mmepokonya Sagilu mwanawe. Sasa mko mbioni kujasiri hata kumpokonya Mtemi Lesulia tumaini lake la kipekee, Ngoswe. Mnadhani tutawasamehe? Wale si watoto, ni watu wazima na akili zao. Wameyafuata yenye heri, wakauacha ushari. Uovu wenu ndio wafukuzao, Mangwasha alitamka bila kicho. Sisi waovu? Basi nenda ukapande juu ya vilele vya milima ya nchi utangaze kwamba serikali ni mbaya. Naam, tutahakikisha tumezibomoa hizo hisia zenu za ukabila, ubinafsi na chuki katika nyoyo zenu kabisa. Mangwasha alibatuka. Mnacheza na serikali nyinyi, Chifu Mshabaha alitamka na kusonya. Ebo, serikali unayosema ni nani hasa? Serikali ni sisi wananchi kaka. Hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wenu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi kwamba hujui uchaguzi unabisha? Umo ndotoni wewe. Aliye juu msubiri chini kaka. Kwa vile hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Kunifuta kazi si suluhisho la matatizo yenu. Afisi hii umeijaza wakule watupu. Hata matarishi wote umewaleta wewe. Nina hakika kuwa hata yule msichana anatoka kwenu. Si mtasalia nyie watupu mkiongea lafudhi yenu hapa? Hata yule Topasi najua utamfuta kazi tu, maana twajua atokako. Hamna hata aibu. Kama unadhani ukabila ni chakula, basi nakuambia hivi: kapike ule na wakwenu. Alipotamka haya, alifungua mlango kwa nguvu akatoka nje. Huko nyuma alimsikia Chifu Mshabaha akitamka kwa sauti, nenda ukamzindikize Lonare kwenda kushindwa uchaguzi, maana kushindwa ni lazima. Mafukara wasio mbele wala nyuma nyie. Mangwasha alikusanya vitu vyake mle afisini na kwenda zake. Njiani aliongea peke yake. Alisonya kwa ghadhabu. Maonevu ya chifu kwake yalivuka mpaka. Baada ya juma moja alipokea marupurupu yake yote ya kazi. Mangwasha aliungana na mumewe kuuza bidhaa katika duka lao. Mara nyingi alipotembea mjini hakusahau kuwahutubia vijana wa mtaani na kuwapa matumaini. Alipoweza alipiga gumzo nao. Alipotokea tu walimkimbilia angalau kumsalimia. Salamu za Mungu huweza kuyeyusha hata mioyo migumu, huweza kutia tabasamu kwa wanyonge, hata ingawa kwa sekunde chache. Mangwasha aliwaona vijana hao kama kizazi kinachopotea, kizazi kipya ambacho kinaangamizwa taratibu na kizazi chenye mamlaka na mbinu zote za kukiaoni. Alijiuliza kama vijana hawa, hasa wale wa kiume, watakuwa baba wa aina gani? Je, wataweza kuzihimili familia zao iwapo hata wao wenyewe wanahitaji kuhimiliwa? Baadhi yao wangekuwa na familia zao, kwani walikwishafikia umri wa kuoa. Wengine walikuwa vijana ambao walihitimu vyema katika masomo, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira na ulitima mwingi miongoni mwa wazazi wao, wameishia manjiani na mitaani, wakivuta bangi na kupora mali za watu. Hata wasichana hawakusazwa. Wengi walikuwa na watoto wachanga migongoni.
Wakipita barabarani wakiomba wapita njia. Baadhi yao wakinusa gundi chini ya viambaza vya maduka, wakiwa wamevipakata vitoto vyao vinyonge. Watoto hawa wa kike walizalishwa wakiwa wadogo, sasa wanajukumika kubeba mizigo mizito, majeruhi wa jamii. Mangwasha amedurusu maandiko mengi yanayomfunza mtoto wa kike jinsi ya kuwa mwanamke, namna ya kuishi, lakini amegundua pia kwamba kuna machache mno yanayomfunza mtoto wa kiume. Alitambua kuwa vijana wengi wa kiume hukumbana na mauti katika kujaribu kuwa wanaume. Katika jamii yake hakuna dira mahususi ya kumwongoza mtoto wa kiume. Dira hiyo ni mzazi wake wa kiume. Aghalabu huyu hayuko au hata hajulikani, hivyo hapati mafunzo yoyote kutoka kwake. Hata akiwepo, ana kadhia nyingi anazojishughulisha nazo, hana wasaa wa kumfunza lolote la maana. Tofauti na ilivyokuwa kijijini mwao. Haya yalimhuzunisha. Ole wako ewe mwanamume uishie leo, unayechakura mapipa ili kuizima njaa. Uliikosea nini jamii hata usalie kuwa ombaomba? Umevaa koti kuukuu na umesalia kuwa nyuma kama koti hilo mwanetu. Yuwapi baba aliyekutelekeza? Iwapi jamii isiyothamini elimu na utu wako? Jamii ilimshika mkono mtoto wa kike, ikapiga mbio na mtoto wa kike, ikasahau kwamba hata wewe unastahili kushikwa mkono. Lazima tujirudi, tuone ni wapi tulipoanza kupotea njia. Lazima tuokee kizazi hiki kinachopotea nyikani bila matumaini. Ole wako Matuo, utashika mti gani? Mangwasha aliwaza alipowatazama watoto hao wakihangaika hapa na pale. Magunia ya taka za kila aina yalikuwa migongoni mwao, vitoto vyenye njaa vikilia migongoni mwa wasichana wachanga, matumbo yao yakidai chakula. Mangwasha alikuwa akijitayarisha kwenda kumfanyia Lonare kampeni, ila matayarisho yake yalikatizwa na Mbulugu aliyemjia mbio huku akisema, twende twende ukaone yale ambayo Sihaba anawafanyia wasichana wetu, harakisha. Ah, mwenzangu, najitayarisha kutoka sasa. Hii ni dharura, njoo ukayaone ya mwewe kuiba vifaranga wa wenziwe, Mbulugu alimwambia. Mangwasha alimfuata shingo upande. Alijua lazima jambo hilo ni la dharura, kwa hivyo halina budi kushughulikiwa. Njiani Mbuguru alimkumbusha, unakumbuka siku moja tulizungumza kuhusu magari aliyokuwa akiendesha Sihaba? Naam, tuliulizana kwa nini yote yalikuwa mekundu na kwamba katika mbavu za magari hayo kulikuwa na mduara mweupe, Mangwasha alieleza. Na ndani ya mduara huo kulikuwa na ushanga mwekundu uliozungushwa pia na kufanya kiduara. Ewa! Na ndani ya kiduara hicho kulikuwa na herufi nyekundu, ndiyo RBL, aliongeza Mangwasha. Leo nimepata ukweli wote, ingawa mchungu. Ngulu alitamka, nieleze ukweli upi? Twende ukajionee huo wekundu wa kutisha. Mbona sikuelewi? Mangwasha aliuliza. Walifika mjini. Hapo wakafuata barabara inayoelekea mtaa wa Majuu. Walitembea kwa dakika chache. Mbuguru akamwambia mwenziwe atazame maandishi yaliyokuwa kwenye bango kubwa. Bango hilo liliwaelekeza kuona msururu wa majengo yaliyoshikana. Majengo hayo ya Aushi yalikuwa katika mazingira safi sana. Starehe zilizokuwa mahali hapo zilionekana wazi. Kulikuwa na kidimbwi cha kuogelea na viti kadhaa kando kando.
Maua ya aina aina yalipamba maskani hayo yaliyozungukwa na miti. Mtu hangeweza kuyaona kwa urahisi majumba hayo yaliyovutia kila jicho. Mangwasha alilisoma lile bango akaziba mdomo kwa mshangao. Kulikuwa na ile picha waliokuwa wakiona kwenye magari ya Sihaba, mduara mkubwa uliokuwa na ushanga mwekundu ndani yake. Herufi hizo sasa ziligeuka zikawa maneno mazima yaliyotangaza Red Beads Lodgings. Mangwasha alimgeukia Mbugulu na kusema, sasa nimeelewa ulichosema. Tusiwavamie wakati huu, twende tukajipange vizuri. Tuje hapa na polisi pamoja na kina Mashauri ikiwezekana. Tumvamie Sihaba akiwa humo ndani, Mangwasha alishauri. Nilipajua pahali hapa nilipokuja kumtembelea rafiki yangu aishiye karibu na hapa. Ndipo nilipomwona Sihaba akiendesha gari mbio akija hapa. Nilishuku azma yake kwa maana gari hilo jekundu lilisaki vigoli waliokuwa wakicheka sana. Ni kama ambao walijua walikokwenda. Nikaanza kumsaili rafiki yangu ili kujua walikopelekwa vigoli hao. Hapo ndipo rafiki yangu aliponipasulia mbarika. Akanisimulia yote yanayoendelea humo ndani. Haya yalinihuzunisha sana, Mbugulu alieleza. Mangwasha aliwaeleza Lonare na Mashauri yaliyojiri. Hawa waliamua kumweka jasusi ili kuchunguza mienendo ya Sihaba kwa siku mbili hivi. Baada ya kupata habari walizohitaji, Mashauri alipanga uvamizi huo ufanyike siku ya Jumamosi. Siku hii walifahamishwa Sihaba alikuwa na mazoea ya kuogelea mahali hapo. Mangwasha aliandamana na Mbugulu. Lengo lilikuwa kuwashawishi watoto hao wa kike kuandamana nao. Wanawake hawa walitangulia wakitumia gari la kibinafsi. Walifika mahali hapo wakaegesha gari na kusubiri. Wakiwa ndani ya gari waliwaona wasichana wadogo wakipitapita kwenye viambaza vya majumba hayo. Walivalia vinguo vifupi na vyepesi sana. Wengine walikuwa wakisindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye magari yao. Mashangingi makubwa makubwa yalikuwa katika maegesho. Tutaendelea kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.